Amekuja na uponyaji wako. Leo ni siku ya uponyaji mkuu. Amekuja na shehena, amebeba shehena ya watoto kwa wale wasiokuwa na watoto, amebeba shehena ya kazi kwa wale wasiokuwa na kazi. Shangilia, piga makofi, piga makofi wakati unaendelea kukaa. Piga makofi kwa Bwana, pigia Yesu makofi. Leo ni siku ambayo unakwenda kupokea majibu yako. Huyu aliyekuwa hapa madhabahuni anaitwa Bishop Dr. Getrude Pamela Rwakatare, na ndio kiongozi mkuu wa kanisa hili la Mlima Moto na makanisa ya Mlima Moto yote Tanzania. Unapomwona hapa kuanzia leo, ukiulizwa unasali wapi Mlima wa Moto, mchungaji wako nani? Bishop Dr. Getrude Pamela Rwakatare. Njoo tu hapa, usiogope. Mimi niliokoka hapa hapa, sikuogopa mtu. Nilikuja kwenye madhabahu hii nikaokoka hapa, na Bishop Rwakatare baada ya kuniokoa akanifanya mwanafunzi, na leo ninatumika hapa, nimeoa hapa, nina watoto hapa. Ukimwonea Yesu aibu, atakuonea haya hata huko unakokwenda. Njoo tu mbele za Bwana, usione aibu, usione aibu. Usitazame hao watu unaowaona wamesalishwa sala ya toba. Usizani huyu aliyekaa hapo akuongozwa sala ya toba, ameongozwa kama wewe. Njoo tu, njoo kwa imani, njoo kwa imani. Kanisa, piga makofi na vigelegele, ni shangwe na vigelegele mbinguni watu wanapompokea Yesu. Shetani amekula kwake. Wako mitume hapa, wako manabii hapa, wako walimu hapa. Njoo tu kwa imani, njoo tu kwa imani, njoo tu kwa imani. Yesu anajipatia watenda kazi. Shetani imekula kwake. Dar es Salaam yote kwa Yesu inawezekana kabisa. Yesu amechukua watu wengi kabisa. Tunaona watu wengi wakiokoka, mamia ya watu wakimpokea Yesu. Njoo tu kwa imani, njoo tu kwa imani. Yesu anakupenda. Yesu anataka umtumikie. Yesu anataka akupe mamlaka uweze kutiisha dunia hii. Njoo tu kwa imani, njoo tu kwa imani. Usiogope jirani yako. Unajua kilichokutoa nyumbani kwako ni sauti ya Mungu kabisa, yaani si akili zako. Umevuka makanisa mengi kutoka Mbagala, pengine ungesali Mbagala, pengine ungesali Kimara, lakini ni Mungu alikwambia uje hapa. Kwa hiyo huwezi kujua ni kwa nini umekuja hapa. Using'ang'anie kwenye kiti, hicho kiti kisikuzuie. Kuna sauti ndani nakwambia usiende mbele, kataa, kataa hiyo sauti. Piga makofi, mama mzuri anakuja. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Bado kuna watu 10, bado kuna watu 10 wanasita na kusubiri. Na kusubiri. Huko kwenye kiti kuna kitu kinakwambia usiende. Kuna watu watakucheka. Usiende, kuna watu wanakujua. Kataa hiyo sauti na kusubiri. Na kusubiri. Njoo tu hapa. Njoo tu hapa. Njoo tu hapa. Kimbia tu hapa kwa imani. Piga makofi, anakuja kijana mzuri kabisa. Mungu amejipatia mtenda kazi, karama za Mungu zinafanya kazi ndani yao. Asante, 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 asante. Shetani imekula kwake. Hawa ni wahubiri wa Injili. Pigia Yesu makofi tena. Mungu analizidisha kanisa. Mungu anaokoa Dar es Salaam. Mungu anaokoa watu wake. Piga makofi, bado wanakuja. Bado wanakuja kutoka mbali. Yule mama mzuri anakuja. Pigia Yesu makofi. Shangilia, shangilia, ni shangwe na vigelegele mbinguni watu wanapompokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika ni nzuri. Kanisa, mpiga makofi tena kwa ajili ya watu hao. Sema Dar es Salaam yote kwa Yesu. Inawezekana. Pigia Yesu makofi. Wengine tukupata bahati hiyo. Una bahati. Wakati askofu anakuja hapa.
Weka mikono yako miwili kifuani, alafu utafuata maneno haya nitakayosema mimi. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ulifufuka kwa ajili yangu, na leo ninakukaribisha.
Ukafufuka kwa ajili yangu. Na leo nakukaribisha, ingia ndani ya moyo wangu, tawala maisha yangu kuanzia sasa.
Ingia ndani ya moyo wangu, tawala maisha yangu. Kuanzia sasa mimi ni wako.
Mimi ni wako.
Ewe Shetani, leo nakuaga, mimi si wako tena, mimi ni mali ya Mungu kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Ewe Shetani, leo nakuaga, mimi si wako tena, mimi ni mali ya Mungu kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Oh, kaburi, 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 hey, ah. Yesu hayumo. Kaburi, kaburi, Jamani, kaburi Ni wazi, he ah, Yesu hayumo. Ah, kaburi Ni wazi, kaburi ni wazi, kaburi ni wazi, oh, ah. Yesu hayumo. Yes.
Walikwenda wa mama wampake mafuta, wakakuta kaburi.
Yesu hayumo. Walihuzunika, walisononeka kwa sababu kaburi. Yesu hayumo.
Walikwenda wa mama wampake mafuta, wakakuta kaburi.
Yesu hayumo. Walihuzunika, walisononeka kwa sababu